Badala ya dakika 90 kutamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa hapo jana, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nasoro, umewaona Young Africans hapo jana?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, katuamsha mpaka siku ya jana. Jana tumefika uwanja Benjamin William Mkapa. Mwenyezi Mungu kajalia tumeondoka na ushindi. Baada ya kuondoka na ushindi, watu wameondoka na furaha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama wote.
Umekuja na muonekano mpya bwana, watu hawajakuzoea hivyo. Hem, twenzetu waoneshe kile ambacho watu wamekuzoea kufanya.
Baba nitoe muonekano wake. Kwa hiyo nitakuwa nawachanganya mashabiki zangu.
Unachanganya mashabiki zako. Wanajua muone fulani.
Hakuna somo muni, kuna siku unabadilika mwenendo.
Kijana. Tuanzie hapa bwana. Umemwona Clement Mzize, bao la kwanza na chuma ya tatu, assist kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube.
Nakumbuka juzi niliongea, niliwaambia watu kuwa Mazembe anakuja hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sawa, tumempokea, kafika kwenye hoteli tunaijua, mazoezi anakofanya tunapajua. Kwa hiyo Mazembe hawezi kutoka, anaweza kuchukua chuma mbili hadi chuma tatu. Si ushaelewa? Na mtu wa kwanza Mzize niliongea mimi na klipu zipo zinatembea, niliwaambia iwe mvua iwe jua, Mzize lazima aweke.
Na jana ameweka kweli.
Na jana akaweka chuma mbili.
Tuanzie hapa, dakika 90 zilikuwa za namna gani kipindi pale dakika ya 16 tu mkwaju wa penalty ambao ulipigwa na TP Englebert Mazembe kupitia golikipa wao na kunyongonyesha matumaini ya Young Africans. Mlikuwa mna hali gani badala ya mkwaju ule kupigwa na kutumbukia ndani ya wavu, Djigui Diarra kwenda kushoto, mpira kuelekea kulia?
Kwanza nikwambie soebangu, mashabiki wa Yanga Afrika wanaoenda uwanjani, maana nawazungumzia mashabiki wa Yanga Afrika wale wanaoenda uwanjani, sio wasioenda uwanjani. Wana roho ya peke yao na wana staili ya peke yao. Si ushaelewa? Na kwamba hivyo kwa sababu baada ya kupigwa si chuma moja. Si ushaelewa? Kama uliuona uwanja mzima wa Benjamin William Mkapa ulipiga makofi. Uwanja mzima wa Benjamin William Mkapa ulipiga makofi. Maana kupiga makofi ni nini? Tunawapa morali wachezaji wetu kuwa sisi hatujakata tamaa, kuwa tayari tushafungwa. Kwa lolote kwa muda unaendelea linaweza kutokea. Na hilo kweli wachezaji wetu baada ya kuona sisi kupiga makofi na wao walitupigia makofi. Wakarudi, mbungi ikaendelea. Limefungwa goli la mashindano.
Mashindano ya Champions League.
Mashindano yote limefungwa goli la mashindano. Mashindano haya tokea yameanza mpaka hapa ilipofikia, hakuna goli lililofungwa bora kama la Mzize. Mzize kafunga goli mita 40.
Nasoro.
Mita 40. Na kama ukiangalia unakujua goli bora baada ya mechi kuisha dakika 5 nyingi Kafu ameposti.
Mkwaju wa Clement Mzize.
Anaonesha kuwa yeye ana thamani ya kuichezea Yanga Afrika. Na sisi kuna wakati tuliongea lakini watu hawataki kutuelewa. Kuna muda atakuja kutuelewa. Tulizungumza Yanga ina quality ya peke yake ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Yanga ina quality ya peke yake ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Na kwamba hivyo kwa sababu ndani ya Afrika Mashariki na Kati Mazembe anazionea sana timu za Afrika Mashariki na Kati isipokuwa Yanga Afrika peke yake.
Hadi mtani wenu?
Simba tokea iumbwe. Simba tokea iumbwe haijawahi kumfunga Mazembe.
Unasema?
Simba tokea iumbwe au tokea ianzishe, Simba hajawahi kumfunga Tupisa Mazembe.
Nasoro.
Hii kweli na si vipo vigezo. Na kama mimi naongea na bisha, mashabiki wapo wanaona, watu wa Simba wapo wanaona, wanitafute, wakutafute, wakupigie simu, waje wanielekeze lini Simba wamemfunga Mazembe.
Mechi ya mwisho mimi nakumbuka Simba alifungwa katika uwanja wa Mkapa hapa, alifungwa na Jean Othos Baleke. Ndio ilikuwa sababu ya wao kwenda kumsajili.
Simba mara ya kwanza na yupo Mbwana Samatta wamepigwa nje ndani, wakaja tena Simba sawa, wakaja kupigwa hapa na John Baleke sawa, wakatoka wakaja tena hapa Mazembe, hapo alitoka 1-1 sawa, wakaenda kule Simba akachukua lungu 4. Si ushaelewa? Kiboko ya Mazembe, kiboko ya Mazembe ndani ya ardhi ya Tanzania, Yanga Afrika.
Wanasema kwa sababu imeshuka kiwango.
Hii ndio kawaida ya Watanzania wengi. Labda nikwambie mwaka juzi sisi tunawapiga Mazembe nje ndani. Walituambia Mazembe mbovu, Mose Katumbi hayupo. Si ushaelewa? Sisi tukakubali. Ila Mazembe ya mwaka huu tukumbuke mwaka jana Mazembe ndio ilicheza nusu finali.
Kweli kabisa.
Si ushaelewa?
Nafikiri Mazembe ile iliyocheza finali na hii ndio ile ile kwa sababu walizuiliwa kufunga, walizuiliwa kusajili Wakaenda kuchukua watoto wadogo ambao wapo kwenye academy wakawapandisha. Ndiyo maana leo hii unakuja kuwashuhudia Mazembe ile ambayo nyinyi mnaiona.
Mazembe nazungumza mimi, Mazembe mchezaji aliondoka ni mmoja tu. Mazembe mchezaji aliondoka ni mmoja tu. Kizumbi peke yake. Mazembe iliyofika fainali mchezaji aliondoka ni Kizumbi peke yake. Na tokea nusu fainali ichezwe na fainali klabu bingwa miezi 6 bado. Hii timu inashukaje kiwango ndani ya miezi 6 jamani? Mbona tunataka kudanganyana? Tatizo la Watanzania hawataki kukubali quality ya Yanga. Quality ya Yanga hata mwaka jana uliona ilienda kutolewa kwa maamuzi ya refa, sio football. Yanga ilikuwa inacheza robo finali na Mamelodi, ilitolewa kwa maamuzi ya refa, sio football. Yanga imejipanga shehe wangu. Na nilikuambia siku moja tupo session, nilikwambia mechi za kufungua Yanga Afrika zishakwisha.
Nakumbuka hiyo.
Si ushakumbuka? Sasa hii utakuja kunielewa. Bado sio mechi ya Mazembe tu utakuja kunielewa. Ibenge anaenda kufa nyumbani kwake.
Ankoli.
Nakwambia tena Ibenge anaenda kufa nyumbani kwake. Hii gusa achia twende kwao haponi mtu. Gusa achia twende kwao haponi mtu. Sisi wataenda sisi tunaenda kuwauliza. Maana Mazembe tumewauliza hajatogea jibu. Mazembe tuliwauliza mlipataje sare? Sawa, wameshindwa kutujibu. Tunaenda kumfuata Ibenge kumuuliza alitufungaje. Tunamfuata Ibenge kumuuliza maswali alitufungaje?
Kwani nyinyi mnafikiri mlifungwaje?
Tulifungwa baada ya timu yetu sisi Mwalimu Gamondi kutushusha kiwango.
Gamondi aliwashusha kiwango.
Sahihi kabisa. Baada ya kushusha kiwango Gamondi ndio sisi tukaja kupoteana. Baada ya kuja German Machine, gusa achia twende kwao. Yanga imekuja kwenye mfumo, na ile mechi ya Ibenge ndio ilikuwa mechi ya kwanza mwalimu tokea afike ndani ya ardhi ya Tanzania. Si ushaelewa? Ndio mechi yake ya kwanza mwalimu tokea afike kwenye ardhi ya Tanzania.
Kwani alishindwa nini kuendana na mifumo ambayo aliiacha mwalimu Michael Gamondi?
Huyu alikuja alitaka kuweka mfumo wake na mfumo wake umekubali. Gusa achia twende kwao.
Gusa?
Achia twende kwao, haponi mtu hii.
Ila mchezo wa kwanza ulikuwa ni gusa achia turudi kwenu.
Ile watu wachezaji walikuwa bado hawajazoea.
Mchezo ule dhidi ya Al Hilal ulikuwa ni gusa achia twende kwenu.
Pale tulikuwa bado tunacheza na mfumo wa Gamondi.
Wa Gamondi.
Akaja kutuambia mwalimu timu haina fitness. Akaletwa kocha viungo fundi. Akaja akacheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakuambia wachezaji wanaanza kukaa kwenye njia. Maana mpaka leo mwalimu bado hajataka timu yake inavyocheza. Mpaka sasa hivi mwalimu bado timu inavyocheza bado hajaelewa.
Bado hajaridhika?
Bado kabisa. Kama utakuja kukubali kabisa mfumo, kuna mtu atakuja kupigwa goli 7.
Nani huyo?
Nakwambia kama mfumo utakubali kabisa, atakuja kupigwa mtu goli 7.
Mnawaweza?
Sasa rafiki yangu,
Maana unapozungumzia goli 7 unazungumzia watani wako, ndo nakuuliza mnawaweza?
sasa sisi tuwashinde kwa kitu gani? Huu mwaka wa 4 tunaenda kuwapiga mwaka wa 5.
Mnamuweza yule mvaa mikoti?
Password za Simba na Mazembe tunazo sisi.
Ila za Al Hilal hamna.
Al Hilal na sisi tunafungana. Wasituambie sisi kama wamemfunga sio Al Hilal. Al Hilal na sisi tunafungana na Al Hilal.
Mmemfunga wapi?
Unasubiri kwanza. Na Al Hilal.
Tuweke sawa hivyo.
Al Hilal si hapa tulitoka 1-1 akatufunga kule kwao goli 1-0. Tukatoka kwenye mashindano. Mwaka huu ndo kaanza kutufunga mechi ya kwanza. Si ushaelewa?
Kwa hiyo mnakubali ya kwamba Al Hilal ndio wa kwanza wakikutana na Young Africans huwa wanakatisha matumaini ya kwenu nyinyi ya kusonga mbele.
Hawezi kukatisha, ilikuwa miaka ile, sio mwaka huu. Sisi tiketi yetu nyingine ya kwenda anayo yeye Al Hilal. Tiketi yetu sisi ya kwenda anayo yeye Al Hilal.
Si yeye aliwafunga katika mzunguko miaka miwili iliyopita.
Nakwambia tena mwaka huu tiketi yetu sisi yeye kaishikilia mkononi. Ndio utaenda kuwajua Yanga wanafaa au hawafai.
Leo hii mnawaweza?
Sisi labda nikuambie kwa kiwango cha Yanga ya Afrika sasa hivi ilivyo, quality ya Yanga Afrika sasa hivi ilivyo, hakuna timu yoyote Afrika sisi tunaiogopa. Hakuna timu yoyote Afrika sisi tunaiogopa.
Hata Simba Sports.
Nakwambia sasa Simba Sports, sisi tutajie Simba Sports. Si afadhali tucheze na Namungo kuliko Simba.
Sasa huyo si ndio wapinzani wenu na anaongoza ligi katika ardhi ya Tanzania?
Simba sisi sio mpinzani wetu bwana. Simba mtani wetu. Kwenye upinzani Simba hayupo. Sasa kuna upinzani gani kila siku unafungwa wewe?
Na anaongoza ligi.
Anaongoza ligi kwa pointi moja, pointi tatu zetu sisi anazo yeye. Kwa hiyo mimi usiniambie Simba sisi mpinzani wetu. Wewe niambie Simba sisi mtani wetu, kwa sababu haiwezekani mtu anafungwa mara nne hapo ukasema mpinzani.
Lazima atakuwa mpinzani wako kwa sababu anaongoza ligi.
Mpinzani anakufunga kila siku kwa siku. Simba anaongoza ligi kwa muda. Simba kama Arsenal.
Nyinyi mmeshindwa nini kuongoza ligi kwenye duru ya kwanza?
Narudia tena, Simba kama Arsenal. Sisi kuna michezo ilikuwa inafanywa na Gamondi.
Eh?
Sisi kuna michezo ilikuwa inafanywa na Gamondi. Baada ya kuja kuigundua ile michezo tayari washakwama. Wewe fikiria, sisi tumepoteza mechi tatu, wametuacha pointi moja. Sasa ushangai.
Sasa mimi nitashangaa vipi wakati mtu yuko juu kileleni?
Sisi kwa muda sisi tunajua jue hata sisi kwetu Kilwa. Mimi maana nimetokea Kilwa huyo. Sisi kwetu Kilwa zamani kabisa magari yalikuwa hakuna. Safari asubuhi bibi anavyotaka kuondoka na babu. Sawa. Babu anamtanguliza bibi mbele. Kwa sababu usiku kushakucha tayari, au anataka kufika nyumbani, bibi anarudi nyuma, babu anakaa mbele, kwa sababu asalamu alaykum kwa Waislamu anasema mwanaume. Mwanaume anapita mbele, mwanamke anapita nyuma kwenda kuchambua maharage. Wakati utafika mwanaume ataenda kukaa mbele, mwanamke atarudi.
Mwanaume nani hapo?
Sasa hujui kama mwanaume nchi angafika.
Hii jeuri inakuja baada ya kumfunga TP Englebert Mazembe.
Mimi nilikuwa naongea maneno ya kabla ya Mazembe kufungwa, kama unakumbuka ulikuwa unanihoji nikakwambia mechi za kufungwa zilishapita. Sisi tulijua tumekosea wapi. Tushakaa tusharekebisha. Si ushanielewa? Na pili, uongozi wa Yanga Afrika chini ya El Saidi miaka yote kweli makini sana na huyu mtu. Huyu mtu hesabu zake anazifanyaga mwishoni. Mwanzo mwanzo mnamuona kama hayupo. Kama hayupo kwenye mashindano, ile mmoja kushangaa kup, mwanaume huyo hapo anakuja. Ndio shughuli yetu ya.